Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Jamani, leo Kajala Masanja anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka 40. Anatimiza miaka 40 na of course ameshakuwa mkubwa sasa. Bado kama miaka 5 hivi au 10 anafika kwenye kipindi cha menopause, kwa sababu menopause inaanzia miaka 42, 45 mpaka miaka 50. Lakini ikitokea umeshika ujauzito ukiwa na miaka juu ya 50, maana yake hapo basi ni miujiza ya kwake Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, kwa sababu hata Kenya hapo kuna bibi alishagawahi kujifungua, kushika ujauzito na akajifungua. Kwa kuna miujiza inafanyika pia. Mtu unakuta ameshafikia kile kipindi cha menopause lakini haingii, yani inakuwa haimzuii kushika ujauzito. Kwa miaka imeshafika lakini yeye bado hajaingia, yani bado ana uwezo wa kushika ujauzito. Kwa hiyo inatokeaga miujiza ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba Mungu ni mjuzi zaidi ya ujuzi wa binadamu ulipokomea. Unaona bwana. So yeah, hapa bwana Kajala Masanja anatimiza miaka 40. Kwa hiyo unaweza kuona anaonekana bado ni mtoto mdogo mrembo, lakini umri wake ushaenda. Ndio maana tu nimetoka kuletea story kwamba bwana Kajala anaonekana ni kijana kwa sasa hivi, lakini zamani alikuwa kama mzee fulani, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Umri wake unavyozidi kwenda mbele, badala ya kuzeeka anazidi kuwa kijana. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu. Hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kwelikweli, wakimtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa Kajala Masanja. Na by the way yeye pia akaweza kumposti hapa BDOZEN B12 huyo. Na yeye bwana pia amekamilisha miaka kadhaa siku ya leo. Kwa hiyo manake wote hawa walizaliwa tarehe 1 mwezi mmoja, tarehe 22 Julai wote kasoro miaka ile. Huyu ni 1980 kitu, huyu ni 1900 labda 90 au 80 kitu mwishoni mwishoni. Haya, Kajala Masanja amemposti BDOZEN, alafu anakuja kusema kwamba happy birthday my twin brother, cheers to us. Unaona bwana, BDOZEN akaja akasema thank you, thanks. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba huyo mtu tuliambiwa Haya bwana, hapa kidogo comment za waja wengi wanamtakia happy birthday na nini, wenye makasiriko ndio hivyo, comment zao za kutisha tisha. Hapa huyu akaja akasema kwamba kesheni mkiomba kwa sababu hamjui saa ipi atakayokuja Bwana wenu. Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mvuvi atakavyokuja angerekesha, wala asingelikubali nyumba yake kuvunjwa. Kwa hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa siku msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Hapa unaona maandiko matakatifu haya. Sasa kwamba ifike muda jamani, muache kutukalia uchi, ameshakuwa watu wazima sasa nyie. Anasema kwamba wasanii wa kibongo bwana, kwa dadeki zenu. Yakaja akasema hapo shingo ikoje Kajala Masanja, mbona kama imepindishwa. Mwingine pia akaja akasema uwe na mama mkwe kama huyu kweli. Si unamwacha mtoto wake kweli? Yakaja akasema kwamba hivi mabinti mnakwama wapi jamani? Anasema hiyo ndo definition ya age is just a number. Mama mkwe yuko vizuri. Yakaja akasema kwamba bora wewe umekuwa mkweli, maana humu naona mabinti wadogo comment zao ni za makasiriko tu, wanadhani wakisema ni mzee inabadilisha ukweli kuwa akawazidi na anavutia zaidi kuliko hata hao ambao ni vijana. Yakaja akasema kwamba inabidi tujifunze sana kabisa. Anasema kwamba huyu ni wa mwaka 1980 na kitu, lakini mashallah pendeza, ni mrembo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mama wa taifa alafu mzuri, ole wake mtu aguse comment yangu. Yakaja akasema kwamba Kajala matiti makubwa kuliko akili yako. Yakaja akasema kwamba wanaume okay. Yakaja akasema wewe ni mzuri sana Kajala Masanja, achana na hayo majitu ya kupiga majungu. Achana hayo majitu ya kupiga majungu, kwani ameishiwa kauli. Anasema much love and I appreciate you. Mwingine pia akaja akasema kama vile una miaka 26 kumbe una miaka 45 ise. Kwa sababu kwamba kiukweli nikitoa ushamba, anasema nikitoa ushabiki umewazidi, sio kama yule mtoto wako.
Wala Faima. Anasema kwamba yani wewe nikiacha ushabiki aisee umependeza kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ujue Mama P bado kaka yetu Konde anakuwaza sana, anawaza jinsi gani atakurudia. Anasema kwamba ile ilikuwa ni talaka ya pili, bado nafasi ipo ya tatu. Anasema tu kwamba tuonee huruma wifi yetu. Anasema kwamba jamani, hatuta kwamba utatuulia kaka yetu. Pendeza sana mama na mama. Anasema jiachia kwa raha zako. Anasema vunja mifupa kama meno bado ipo. Yakaja akasema pendeza sana, umependeza sana hapa. Yakaja akasema simu ya beautiful queen Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba hapo unaonekana mbichi zaidi ya kabinti kako. Yakaja akasema kwamba hizi picha hazitafuti range kweli. Anasema nimestukia mchongo. Yakaja akasema kwamba hakuna mkwe hapo. Yakaja akasema mama wa mtu una viashiria vya uchangudoa hadharani kabisa. Alafu ukiambiwa una share masela na mwanao, unaenda kujiliza kwa Zamaradi Mketema TV. Yakaja akasema kwamba huyo mpiga picha asije kurudia usije kurudia kufanya naye kazi. Yakaja akasema my sister your age like fine wine. Yakaja akasema kwamba Yesu wangu. Mwingine pia akaja akasema balana nusu. Yakaja akasema jamani nyie Kajala Masanja chombo ya kwenda imeenda hii. Yakaja akasema kwamba oh, umemwalika Harmonize kwenye birthday yako. Yakaja akasema hakikisheni Konde haoni hizi picha jamani, maana anaweza kuanza kurudisha majeshi tena. Yakaja akasema umependeza sana mashallah, kwa sababu kwamba nyie when I get money I need to be like Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuanzia leo mwezi huu Julai ni wa kwako Kajala Masanja. Yakaja akasema kwamba Julai members tumenyanyua mikono mama, hii Julai ni ya kwako.